Sema amina. Kwa hiyo mchana wa leo yuko Mungu aliye hai. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, lazima tufike mahali tutambue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, lazima tukiri yaliyo mema. Haijalishi mambo yanagoma, haijalishi adui analeta mikwazo, haijalishi changamoto ziko aina mbalimbali, lakini tunaye Mungu aliye hai. Lazima tunene yaliyo mema, iwe juu ya watoto wetu, iwe juu ya ndoa zetu, iwe juu ya biashara zetu, iwe juu ya mifugo yetu. Tutanena yaliyo mema, na katika hayo mema tutamwona Bwana, tutamwona Mungu aliye hai, na hao maadui watabaki wakishangaa. Wanasema, kwani imekuwaje? Kwa ajili ya ukiri wako, kwa ajili ya ukiri wako. Usijidharau. Sasa shida ya wana wa Mungu tunajidharau. Unaangalia hali ulikotoka, unaangalia kule ulikotoka, unaangalia ukoo ulikotoka, unaangalia wewe umeshaokoka, kule ulikotoka huko tena ulikotoka, Mungu angalie huko, anaangalia wewe ni mtoto wake. Simama kama mtoto wa Mungu aliye hai, anza kukiri yaliyo mema kama mtoto wa Mungu. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Bwana anasema kutendee nini? Anaangalia moyo ambao unasema na tabia iliyo mema kwenye maisha yangu. Sitabaki kama nilivyo. Kama ni mgonjwa nitakuwa mzima, kama sina mtoto nitakuwa na mtoto, kama ndoa yangu haina amani itakuwa na amani, kama sina kazi nitakuwa na kazi, kama biashara haiendi itakuwa inaenda, kama kazini wamenifukuza nitarudishwa. Unajitabiria yaliyo mema. Sasa kila mmoja hapa anza kujichuja pole pole, anza kutafakari tangu ulipozaliwa ukaja kuokoka, ni mangapi uliyoyatamka, ni mangapi uliyoyakiri wewe, yale ya kushindwa shindwa, ni mangapi uliyoyakiri baada ya kuokoka, ni mangapi ambayo uliyoyakiri ya kushindwa shindwa, ya kuwa wewe ni mgonjwa gonjwa, ya kuwa wewe hautaolewa, ya kuwa wewe hautapata, yaani jambo gani ambayo umelikiri limeleta madhaifu? Mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, yuko tayari kubadilisha historia, yuko tayari kubadilisha historia. Anaangalia moyo wa mtu mmoja ambaye anasema niko tayari kukiri, kumwambia Bwana nimechoka na hii hali, kumwambia Bwana haijalishi mwaka huu umenitendea miujiza au hujanitendea, imradi umenipa uzima, nachojua ya kwamba uko ushindi uko mbele yangu, iko hatima yangu, lazima nitafika. Sema amina. Kwa hiyo kila chochote mwana wa Mungu unachokitamka kwenye maisha yako kinakuwa. Kiwe ni kibaya, kiwe ni kizuri, kinakuwa. Chochote unachokitamka. Ndio maana ifike mahali wana wa Mungu tusiwe waongeaji sana. Kwa hiyo mchana wa leo lazima tumwambie Bwana, haijalishi tumetumia ndimi zetu vibaya, haijalishi tumetumia vinywa vyetu vibaya, tunatabiria yaliyo mema, tunatabiria yaliyo mema. Bwana ataachilia huo msamaha na ataanza na sisi tena. Tutaona ushindi, tutaona baraka, tutaona mafanikio, tutaona uzima, tutaona uponyaji, kwa sababu tunamtabiria, tunasema Bwana, tuna tabia iliyo mema kwenye maisha yetu. Na kama hauwezi kuomba pole sana, kama hauwezi kujitabiria yaliyo mema pole, lazima ulazimishe tu hivyo hivyo, ulazimishe moyo hivyo hivyo. Hata kama unagoma ulazimishe hivyo hivyo. Tunakwambia wewe ni masikini, wewe sema mimi ni tajiri, hivyo hivyo. Hakika siku moja utakuwa tajiri. Mradi uzima unao, siku moja utakuwa tajiri. Hata kama umeingia mahali hapa ni mgonjwa, kila wakati wewe ni wa kuumwaumwa, mwambie mimi ni mzima. Anza kutembea kwenye uzima, usiangalie hali uliokuwa nayo. Shida ya wanadamu, nasema kwamba mimi nakiri uzima, wakati mimi naona hapa naumwa. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, ameshaona moyo wako, ameshaona changamoto zako, ameshaona kilio chako, ameshaona huzuni yako. Mchana wa leo Bwana yuko tayari kushuka kwa ule moyo ambao uko tayari kumwambia Bwana, nafanya mageuzi, nafanya mageuzi. Baada ya laana uwe uzima, baada ya matatizo uwe uzima, baada Amini. Kwa hiyo unapotabiri, unapokiri, lazima uwe na imani. Kile kitu ambacho ulikuwa hauna unatabiria, unaona kama unacho, unaanza kutabiria. Hapo inatakiwa imani. Kwa hiyo inapokuwa imani inaambatana na kukiri, hakika utamwona Mungu aliye hai. Yaani leo hauna kitu fulani, lakini unatabiri kwamba nitakuwa nacho, hakika ukitembea hivyo utamwona Bwana. Semeni amina. Utamwona nani? Utamwona Bwana. Kwa hiyo tunapotabiri mchana wa leo, uwe na imani. Ni jambo gani unatakiwa kutabiria? Kila mmoja anafahamu, hakuna mtu ambaye anakosa hitaji hapa, kila mmoja analo hitaji. Lakini kwenye mahitaji hayo imefika mahali tumetabiri vibaya, tumeongea vibaya. Leo tunaenda kutabiria yaliyo mema tu, yaliyo mema, yaani anza kuona wema, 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 wema. Tembea, yani tembea katika wema, hakika utamwona Mungu.